Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kwa swala la kimichezo ni kwa moto kweli kweli, yapo matukio mengi sana ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi tunatazama kile ambacho kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kiungo wao ambaye ni Sadio Kanouté ataweza kukosa mchezo wa ligi kuu bara kati ya Simba na Prisons utakaochezwa siku ya kesho Machi 6, 2024 kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale Morogoro kutokana na majeruhi ambayo anakabiliana nayo. Na Kanouté atakosa mchezo huo akiwa anasumbuliwa na majeraha ya nyonga ambayo aliyapata pia kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup ASF FC dhidi ya TRA, mchezo ambao ulichezwa Februari 28, 2024 Azam Complex pale, Simba ikipata ushindi wa mabao 6-0, huku kiungo huyo akiweza kuibuka na hat-trick yake pale. Sasa wakati kocha msaidizi wa Simba Salman Matola akiwa anazungumza, alisema wanajiandaa kuweza kupambana licha ya kumkosa kiungo huyo ambaye ni muhimu kwa wakati huu kwenye kikosi cha Simba. Na nikinukuu kile ambacho ameweza kukisema, amesema kumkosa Sadio Kanouté kwenye mchezo wa kesho, na hilo linatokana na kwamba anaendelea kusumbuliwa na changamoto ya nyonga, kwa kuwa tuna wachezaji wengi ambao wanaweza kupewa maelekezo wakacheza, tumejiandaa kisaikolojia. Kumkosa mchezaji kama Sadio kwenye timu yetu ni pigo kubwa, kwa kuwa amekuwa na umuhimu wa aina yake, hususan pale ambapo anapoanzishwa kikosini, lakini kwa sasa tunafikiria ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya ili kuweza kupata mbadala wake. So hiyo ndio taarifa ambayo inamhusu Sadio Kanouté, kwa wale ambao umekuwa ukitamani kuweza kumshuhudia akishuka uwanjani, akishuka kukipiga kwa ajili ya kuisaidia timu yake ya Simba, basi fahamu kwamba kwenye mchezo wa kesho ataweza kukosekana pale kutokana na majeruhi ambayo ameweza kuyapata kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup kwenye mchezo dhidi ya TRA, na ni mchezo ambao aliweza kung'ara vizuri kweli kweli kwa kupata idadi nzuri ya mabao 6-0. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time,